مكور الليل على النهار تذكرة لذوي القلوب والاعتبار، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الموحدين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله حبيب. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Jina lako Allah ninaanzia, sifa yako Rahmanu, dunia unaigawia bila kuchagua, ni sifa yako Rahimu, raha na starehe unawaandalia waja wako akhera. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, msamehevu, Allah mkarimu. Allah, wewe unaupoteza usiku hatujui umeupeleka wapi, unaupoteza mchana hatujui umekwenda wapi. Alama mbili kubwa hizi kwa wewe mwenye akili na kufikiria kuona mbali, uhakikishe ukubwa wa Allah. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, peke yako Allah, ufalme ni wako daima milele. Mola mpenzi wa wale mliokaa kwenye tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hukuzaa, hukuzaliwa wala haufanani na chochote. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, Muhammadi ni mtume wa Mungu. Rehma na amani, sala na amani viendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadi na wazuri wa wazuri wenye mazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah tusamehe madhambi yetu, warehemu ndugu zetu wametutangulia kupiga mbizi makaburini. Ndugu zangu, hutuba yangu ni neno, neno, neno. Waislamu, kitu kinaitwa neno ndilo linaangamiza, neno ndilo linatengeneza, neno ndilo ambalo litawachoma watu wamalizike. Neno Waislamu ndilo linakufanya baba ulitamke, mama ulitamke, na mwanao aende anahangaika. Ni neno. Kama wewe ni mwanangu nilizaa, ninakuzungumzia, nasema utakufa unahangaika. Ni neno, ni neno. Kama wewe ni mwanangu ulinyonya ziwa langu ili mimi, wallahi Mungu ananisikia, utaangamia. Ni neno, na jibu lipo la neno, ni neno. Waislamu, kama nilinyonya ziwa moja na baba yako, mimi ni shangazi yako wewe, wallahi Mungu atanilipia. Ni neno, neno, tahadhari na neno, na ulizame neno la kusema. Neno ndiyo laana kwa mtoto. Ondoka mbwa wewe, inakuwa mbwa hii itaishi inafoka, litakuwa litoto lisiokuwa na mwelekeo juu ya neno. Neno tu, ondoka wewe shenzi, atakuwa shenzi. Ni neno hili ambalo lichungwe kwenye ulimi wa Islamu. Hutuba yangu ni neno ambalo nalitafuta neno, nilifikie neno. Ikiwa neno Waislamu ndio litatapeli kwa lugha nzuri, watakupa vya mfuko wao, tena utachukua kwa amani. Ni neno ndio linaendesha biashara, ni neno ndio wanasiasa wanapambana kwalo, ni neno wanajeshi wanamalizika vitani, ni neno wake za watu wanapelekwa, ni neno, kalima, neno. Waislamu, neno hili, neno hili linaitwa neno, litakunyima amani na usingizi. Akikwambia daktari, nimekupima, nimeona ndani ya estoma yako mna kansa, na labda hamna, lakini kansa itaanza na utaona adhabu ya kuishi katika ardhi hii. Hili ni neno, unatafutwa wewe, perereza inakutafuta, msikiti utakuwa mchungu. Ni neno, neno, neno. Waislamu, neno. Nakaa kwenye swafa, neno. Akikaa ndugu yangu hapa na shakoshi, hapa chini ana shakoshi, akasema mawili tu, jameni, nimetoka kutawadha, Ndani ya shakushi langu kulikuwa nyoka nne sato na kuta mbili, zingine ziko wapi? Tizameni nyie kwenye miguu yenu, tizameni nyote hapa, mtatimka. Mwana haramu huyu jameni, mtaondoka hapa. Ni neno. Akikaa nyuma ya ua mke wako, umeanza kukimu swala na unaswali nyumbani, akatamka tu neno tumalize zina au swali tena. Ni neno, neno Waislamu ambalo ni mtaji wa dunia. Allah anasema tulitumiaje? Waqulu linnasi husna, waambieni watu neno lizuri. Amewachagulieni Allah neno lizuri, mwambie mwenzio mazuri, nisamee, nisamee neno lizuri. Asante ndugu yangu, neno lizuri, msilisemi libaya, neno lizuri. Mwambie ndugu yako, bwana samahani, itamaliza mzozo. Ni neno linamaliza vita, neno linamaliza vita. Ndugu yangu, nakushukuru kwa wema wako. Neno linamaliza neno, watoto watakupenda, neno wakubwa watakupenda. Ni neno lako ndiyo silaha yako ya kuishi nayo duniani. Hapa ninaegesha pale nilipopatafuta. Ni neno gani analipenda Allah tabaraka wa taala? Iko liko neno analipenda Mwenyezi Mungu, na hili ndiyo mtaji wa amani ya dunia, hili ndiyo mtaji wa kukupa pepo. Neno gani? Istighfar, kalimatu istighfar, astaghfirullah. Neno astaghfirullah kaliweka Mungu lipandishe sala mbinguni baada ya salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Weka neno astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, linasafirisha swala yako inakwenda mbinguni. Astaghfirullah linakuondolea matatizo. Zisikilize barua zake Allah, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na kuambieni zidisheni astaghfirullah, Mungu nisamehe. Kama binadamu unamwambia kusamehe, anaanguka tena anatulia kwa neno nisamehe kaka. Unamzidi miaka, unamwambia nisamehe, anatulizana. Sasa Allah anasema ni neno langu, nawaambieni, naambieni astaghfirullah, niwapeni mengi duniani. Yursili samaa alaikum midrara, Allah anasema atateremsha mali kutoka juu, riziki zitateremka. Wayumdidikum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Kaeni kwenye vikao vya istighfar, tulieni mumwambie Allah astaghfirullah, mali zitafunguka. Allah anasema riziki zitafunguka. Ulikuwa hauna vizazi vitafunguka. Huyu ni mke na mume wamekaa kila kikao wanapeana magoti, wanamwambia Allah astaghfirullah, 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 ujauzito umepatikana, astaghfirullah, astaghfirullah, kazi itapatikana na mipango itafunguka. Anakuulizeni Allah, malakum la tarjuna lillahi waqara, mbona hamtengenezi imani kwa Allah mkatumainia istighfar? Mmoja Waislamu, Allah anakataa, anasema katika Qurani, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, siwezi kuteremsha gharka yoyote kama utakuwa ungali hai. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikataa Mwenyezi Mungu, siwezi kuleta balaa wala mtihani wowote kama ungali hai katika umma huyo, kwa dua ulioomba, siwezi kuleta matatizo, siwezi kuleta gharka. Alikataa, kisha akasema Allah, umeondoka. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, siwezi kuleta matatizo kama Waislamu mtadumu kwenye istighfar. Vikao vya istighfar vitatusaidia gharka hizi kupunguka. Vikao vya istighfar Waislamu vitaondoa njaa katika maisha yetu. Tayari jangwa, Ya ardhini inapandisha maji, mbingu inatapika maji, vitoto vinahangaika, jumba za kupanga zimepanda, familia zimejitenga, mke nenda huko, mume nenda huko, hatari ya ndoa kuvunjika zimeanza kusogea, wanyama wa bahari wamekuja mjini. Waislamu, boti zilizokuwa hazitembei nchi kavu zimeongeza nafasi zake. Waja wa Allah, hii hali hakuna dawa. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, Allah hawezi kutuondolea, tukimbie kwenye istighfar. Allah tusamehe. Anasema Mwenyezi Mungu, wastaghfiru lidhambik wasabbih bihamdi rabbika bilashiyi walibkar, ongezeni istighfar usiku na mchana, mumsabihi Allah. Mambo ni mazito, milima inapasuka, mataifa yanakumbwa na majangwa, njaa imekithiri, wapi twende? Allah, hii istighfari itatusaidia nini? Yursili samaa alaikum midrara, Mungu atateremsha kheri zilizokuwa juu. Waman yamal suan au yadhlimu nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Makosa yetu kama tumefanya kisha tukakimbilia istighfar, Allah anatupokea, anasema atatupokea na matatizo yatapata njia. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llah wastaghfara lahum rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Laiti wangelikujia na nafsi zao waombee msamaha, aidha waombe msamaha, wakiomba msamaha mtamkuta Allah yu tayari kwa maneno. Ni neno tu analolisubiri Allah, ni neno ndugu zangu analingoja Mwenyezi Mungu. Wewe na wanao, weka kikao cha istighfar misikitini, zidisheni istighfar kwenye magenge na makundi. Jameni, dakika 10 za istighfar, dakika 20 za istighfar kwa Allah, sio kelele tu. Allah amewasifu waja wake, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdihi wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Wamebeba arshi malaika na wengine pembeni wanamsabihi Allah na wana imani ya istighfar yao. Yastaghfiruna lilladhina amanu, wanatuombea istighfar. Tuongeze neno istighfar kwenye mdomo, ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Hawa ni watoto wa Yaquba, wanaomba tuombee msamaha. Tutumane, e Bwana, niongezee msamaha kwa Allah, labda kuna yale tumefanya hatujui. Kama swala haiwezi kwenda mbinguni bila istighfar baada ya salamu, kikao cha baraka tukikimaliza, akaiweka dua Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akaingiza astaghfirullah, tumuombe Mungu msamaha. Dua zote zilizowekwa na manabii palikuwa kwanza istighfar, kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum, waja wangu mna makosa mengi, mitihani inapitia kumakosa inawakumba na wale ambao hawana makosa, mna mengi, nambieni astaghfirullah, nambieni astaghfirullah. Tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, umefaulu we ambaye katika kitabu chako ni maneno mengi astaghfirullah ambayo umeweka. Huyu ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, anaweka kiapo, anasema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi 70 marra, mimi ndiyo nabii mdomo wangu mara 70 unatamkaga zaidi ya mara 70 neno astaghfirullah, astaghfirullah. Lizidishe wewe mara 70. Chukua shanga yako, chukua kidole chako, fungua mdomo wako, umwambie Allah astaghfirullah, astaghfirullah. Wakusikie watu wasikusikie, tembea na neno hilo Waislamu. Man lazima alistighfar, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man lazima alistighfar jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. We ambaye utadumu na neno lako, bwana, mbona umekaa hapo? Niko kwenye istighfar. Jamani, mbona mmekaa kwenye kikao hicho? Tuko kwenye istighfar kwa Allah, tunamwambia astaghfirullah, astaghfirullah, mpaka wengine wameimbishwa, wanaambiwa basi tuimbe astaghfirullah, astaghfirullah. Watoto wanazoezwa istighfar, kuomba kwa Allah msamaha. Anasema man lazima alistighfar, kama utajilazimisha neno la astaghfirullah, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah kila lizito atalifanya kuwa lepesi, wa min kulli dhiqin makhraja, na kila mbano Mungu atakuonesha njia ya kutoka. Warazakahu min haythu la yahtasib, Allah atakufungulia njia ya riziki kwenye haukuwa unatumainia. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihdharu taswif fa inna almauta yati baghtatan, acha kujiamini, acha kujiamini, mauti inakujaga ni ghafla. Wala yaghtaranna ahadukum bihilmi llah fa inna aljannati wannaru aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi. Usikai kwenye ndoto tu wewe unabahatisha maisha, hakika moto na pepo viko karibu yako kuliko tambo la mguu wa kiato. Anasema Imamu Ali, ajibtu liman yaqnatu wa ma'ahu istighfar, man utiya alistighfar lam yuhram almaghfira. Naona ajabu huko unachoka unahangaika, wakati una mtaji wa neno. Neno linaweza likavuruga, neno litaangamiza. Ni neno tu, mtu akikwambia mke wako ametongozwa, kichwa kinavurugika. Ni neno, na ndiyo neno tu hilo hilo linakupa usalama kwa Allah tabaraka wa taala. Naona ajabu, una mtaji wa hili neno la istighfar, kisha unakosa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah wa natubu ilayka ya Rabb. Alhamdulillah waliyul mustaghfirin. Allah ashukuriwe, anawapenda waomba msamaha. Waislamu ni neno na usia nafsi yangu kulijua neno, kuishi na watu salama na kuambia mazuri, kuishi na watu kwa kumwambia mtu samahani, bwana asante, yaishie hapo, bwana tumalize salama kwa amani. Ninakuhusia na usia nafsi yangu kulifumbatia hili neno. Waislamu ni muujiza katika maisha yako. Neno istighfar ni neno, nimesema neno ndo linafanya makubwa. Ni neno, aliyekudhulumu ataona balaa. Ni neno tu, Mungu nilipie, hakuna kingine. Mungu nilipie, wallahi ataona balaa. Ni neno linamlani mtoto, mtoto wako unamlani. Ni neno, ukimwita mbwa kweli tabia zitakuwa za mbwa. Ni neno Waislamu linachoma ardhi ya Allah. Ni neno mataifa yanamalizana, yanaungua. Ni neno Waislamu. Ameleta kihuha mtu hapa, watu tutatafutana hapa, jameni, mko hapa, silaha inakuja, wallahi tutatoka bila kutizama. Ni neno, na Allah akaweka mtaji wako wa kupata raha ya dunia kwenye neno. Ni neno gani akalikuchagulia Allah? Astaghfirullah. Utapotoa salamu utalisikia linakuja tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah. Ni neno ameliweka hapo, linasafirisha sala na dua zote. Utalikuta neno istighfar, lipokee na mikono miwili, uvipende vikao vya istighfar, uishi nalo angalau ibilisi halikukubali na hataki uwe nalo, linamchoma linamwangamiza. Neno istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 70. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara mia ngapi utasema? Ng'ang'aniana nalo, shida ni nyingi, huzuni ni nyingi, watu Tumwambie Mwenyezi Mungu nastaghfirullah, wama kana muadhibahum wa hum yastaghfirun. Allah hawezi kuleta mitihani na matatizo kama tutakuwa bado tumekaa kwenye istighfar. Namsalia Mtume amri tanzil. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume Muhammadun, Mtume Muhammadun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karri ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah wa aqimis salat.